Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine bora, siku nyingine mzuri zaidi, siku iliyoanza na kibaraka cha mvua katika kaunti ya Mombasa, alafu Mwenyezi Mungu akatubariki na jua lenye kunawiri zaidi na lenye kutupa rutuba zaidi. Nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi kenye mafunzo, kwani daima dawamu tunakwambia Al Haajar ni mwongozo kwa umma, na leo mwongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia taufiki yake na kupitia zile kalima za mashekhe wetu, vipindi vya Al Haajar ambavyo daima tunakuangazia, tunakujuza, tunakuelimisha, vimemgusa ndugu yetu. Sitaki ni kumtambulishe, lakini yeye atakuja kutambulisha zaidi. Anaitwa nani, anafanya kazi wapi, na kikubwa zaidi kwa siku ya leo tuko kwa ajili gani?
Kwa majina naitwa John Olais, nafanya kazi Liwaza na tena nasema karibuni tena.
Pengine hapa katika hoteli ama mgahawa huu wa Liwaza, ranki yako ama cheo chako ni kipi?
Mimi ni general manager ambapo tuko na 9 branches ambayo huwa naisimamia.
Inamaanisha wewe ndio msimamizi wa Liwaza zote 9.
Liwaza zote 9. Mimi ndio msimamizi wa Liwaza zote 9.
Na kwa haraka haraka tu, kwa sababu tunaambua kuna mambo ambayo Muislamu yakimtokea ama mtu akimtokea mwanadamu hayastahili kucheleweshwa. Moja ni hili ambalo umekuwa nalo kwa miaka na vikaka, pengine tueleze ni jambo gani zaidi unalotamani?
Nimeamua kusilimika kwa jambo moja tu. Nimeamua kwamba Allah ndio Mungu, hakuna miungu mingine, ambaye pia nimeipenda pia commitment ya Waislamu wenzangu. Sasa ningependa kuwa join in a serious matter na tuombeane Mungu ambaye ndio muweza yote. Sasa nimeweza kupata maarifa, kupata maarifa ya dini, umuhimu wa dini na kusilimika ni nini. Ndivyo imenigusa ya kwamba nataka kuwa join. Na nina join kwa kuamua. Sijafuatwa na mtu, bali nimeamua mimi mwenyewe. I just need to join and be part of the family.
Wamekuwa na mchango wote katika kukupendezesha kuingia katika dini hii?
Wamekuwa wakiniongelesha na tukakubaliana, ikawa hatujapata siku mwafaka ambapo tunaweza fanya vile. Bali leo Mungu amefungua njia.
Kaa na sisi hapa, nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Ali Abubakar aje achukue nafasi hii na kumkaribisha ndugu yetu John ambaye ni General Manager wa migahawa yote 9 ya kampuni hii ya Liwaza, mgahawa ambao inakupa fursa wewe kuja kupata chakula, kinywaji na nafasi nzuri sana na familia yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika ni siku ya furaha sana leo katika kikao kama hichi, kikao kifupi kwa malengo ya kupeana tashjii na kunasihiana na kumpa moyo ndugu yetu katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Hakuna neema ambayo ni kubwa zaidi ya neema ya Uislamu. Ndipo pale tunatakiwa sisi tuwe ni wenye kulifahamu hili kwa kusema alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Mtume alipotumilizwa, ndugu yangu mtazamaji, alikuwa na kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana kwa sababu alipigwa vita, alipigwa vita mpaka na watu ambao ni wake yeye mwenyewe, akiwemo ammi yake. Mtume alipokusanya watu kwa kuwaambia kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na waonya adhabu iliyo kali, basi ammi yake alitoa maneno makali sana maovu, akamwambia tabbal laka ya Muhammad, yani mwana kuangamia kwa lugha ambayo itakuwa ni nyepesi. Yani alihadha jama'atana, Yani umetukusanya sisi watu wazima na shughuli zetu, umetuita hapa waja kutuelezea mambo ambayo hayana maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likamuudhi sana suala kama hili na maneno haya yaliyotoka kwa ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akateremsha sura kamili, sura maarufu kwa kila mmoja, ambayo sura hiyo itasomwa mpaka kiyama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu akasema, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mwisho wa sura, fi jidiha hablun min masad. Kwa hivyo alipigwa vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuvunjika moyo, akawa ni mwenye kuisambaza dini ya Kiislam, akaungwa mkono na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Baada dhalika akaungwa mkono na Bilal. Katika hadithi ambazo zimesihi kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawili hawa ndio waliokuwa mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, mpaka ikawa akiulizwa, man ma'aka, uko pamoja na nani katika jambo hili la Uislamu? Maneno yake maaruf alikuwa akisema abdun wa hur, katika hili jambo niko na wawili, abdun wa hur. Hur ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na abdu ambaye ni Bilal radhiallahu anhu. Bilal ambaye alikuwa ni mtumwa huu, ndugu zangu katika iman, nadhani twafahamu sote kisa chake, waliosoma na wasiosoma, kwenye kusikiliza kisa cha Bilal alivyokuwa chini ya adui wa Mwenyezi Mungu Umayya, na akampa kila aina ya adhabu na mateso, mpaka Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akawa ni mwenye kumnunua na kumkomboa pale, na akamwacha huru ibtighaa mardhati llahi subhanahu wa ta'ala. Hapo Bilali akawa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akawa ni mwenye kuadhini katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ana manaqibi yake mengi sana katika dini ya Kiislam, na kikubwa zaidi mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Buraida asubuhi alipomuita Bilal na kumwambia, ya Bilal, jambo gani ambalo umelifanya mpaka umetangulia peponi? Bilal akamwambia, hakuna ninachokifanya zaidi ya mimi napenda kutawadha udhu uliotufundisha, kisha nikaswali rakaa mbili. Wakawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio walioanzisha gurudumu hili la dawa. Kisha tatabaa baadhi ya Waislamu ndio wakafuatilizia, kila zama zikija wakawa wanasilimu baadhi ya watu hawa na wengine, mpaka dini katufikia sisi hapa tulipo. Na katika siku kama ya leo, bitawfiqillahi wa mashiatihi, miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonesha neema hiyo na nuru hiyo na fadhila hiyo. Tuko kwenye hichi kikao kwa sababu ya al-akh ndugu yetu, kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yangu Khatib, tayari kuingia katika dini ya Kiislamu. Na mimi nataka kusema ya kwamba naweza kusema yarudi katika asli, yarudi katika asli kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa kwamba yeye ni Muislamu. Sasa wazazi ndio watamtoa. Kwa hivyo ndugu yetu huyu japo alitoka, lakini hivi sasa ameregea, na hii ni neema na fadhila kubwa ambayo hakuna fadhila yoyote ambayo atakayoipata na neema zaidi hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku katika siku kama leo. Na Mwenyezi Mungu azidi kukuonesha nuru na azidi kukufahamisha dini ya Kiislamu, na uwe ni sababu na mchango ya wengine vile vile kuingia katika dini kama hii. Kuna maneno ambayo nitayasoma na wewe utayaregelea ndio uingie katika Uislamu. Bila hayo itakuwa bado hujaingia. Kwa hivyo ningependa niyasome kwa utaratibu, alafu baada dhalika unifuatilizie nyuma yangu. Sema ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa anna Muhammadan
wa anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Mashallah, Barakallahu fik. Nadhani tayari ndugu yetu wewe hivi sasa ni Muislamu na umeingia katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akubariki na akufungulie. Kwa sasa leo utatafuta nafasi ukaoge, baada dhalika tufuatilizie vitabu na Al Haajar TV, na ukipata madarasa ni aula zaidi. Kama hapa Kuba hapa Majengo kuna kitengo ambacho kimewekwa ambao wanasilimu wanafundishwa dini ya Kiislamu bure kabisa. Ikiwa utapata hiyo au ni nyingine, ili usikome kwenye kuingia peke yake, bali uisome Uislamu na ufuate, na Mwenyezi Mungu atakubariki na atakufungulia kila la kheri.
Jina gani pengine?
Yahya.
Yahya. Yahya. Na ukiangalia Yahya ni moja katika majina ya mitume. Na Sheikh Ali, sisi kama Al Haajar TV mwongozo kwa umma tuna zawadi hapa. Kanzu ndani yake pia tutamwekea mswahafu wa lugha ya Kiingereza iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kuisoma, na insha Allah tutakuwa naye bega kwa bega, hatutamwacha, na biidhnillahi alkarimu insha Allah kupitia wakurugenzi wetu wa TV hii yetu ya inayokuwa kwa kasi ya Kiislamu, tutakuwa naye, tutamsaidia katika kuijua na kuisoma dini yetu ya Kiislamu. Tuna wale ambao wote wanatufuatilia, kwa sababu Sheikh Ali nimegundua na tumegundua sisi kama Al Haajar TV, Al Haajar haipendwi tu na haifuatiliwi na Waislamu wako mpaka ambao si Waislamu pia wanaifuatilia, kwa sababu ni kisa hai tukiwa katika msikiti wa Migadini pale, baada ya hutuba yako ya Ijumaa, kuna jamaa ambaye si Muislamu lakini alikuwa nje kwa takriban dakika 45 kutegea hutuba yako na akafurahishwa sana. Naye pia tunamwombea Mungu na kumwombea Mungu amtilie taufiki siku moja awe kama ndugu yetu Yahya. Na ukiwa unatamani kuslimu, namba zetu zipo wazi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0722 600 333. Tutumie ujumbe mfupi WhatsApp, YouTube ama Facebook kuwa bana na mimi natamani kuwa kama Yahya. Sisi tutakuwa na jukumu la kuhakikisha umerudi katika asili yako.
Ningependa tu kusema nimepata mwaliko mzuri na nimeshukuru Mungu kwa hiyo kibali ambayo aliyonipatia ni wa join. Lakini sija join tu bali nimekubali Allah is only God. Ningependa pia kusema kwamba karibuni Liwaza, mnapo mahali ambapo mko all over the world, tuko na mahali ambayo mnaweza pata mamkuli mzuri na kinywaji ambayo isiyokuwa na alcoholic. So karibuni sana Liwaza.